Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah alladhi ballagha risalata rabbih wa adda amanatahu wa nasaha ummatahu wa ala alihi wa sahbihi wasairina ala nahjihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kuchukua ujumbe kutoka ndani ya kitabu hiki Al-Qur'anul Karim, tukiwa katika Suratul Kahf. Kwa sababu Ijumaa iliyopita ambayo ilikuwa tuendelee na aya ya 71 mpaka ya 82, tutafanya revision kutoka aya ya 60 mpaka ile ya 70, lakini tutakwenda 71 mpaka mwisho wa 82. Narudi pale nyuma ili kuziunganisha darasa hizi, kwa maana ya kwamba hiki kisa hiki ni kimoja. Tulisimama, tungelikwenda moja kwa moja wiki iliyopita, ilikuwa akili zetu bado zinaungana, lakini kwa sababu kuna wiki imepita, kuanza maneno ya aya ya 71 leo, ile tarabut, ile mafungamano yatakosekana kiakili. Na sisi tunafanya hili ili kujenga akili za watu na vile vile kuiunganisha Qur'ani isiwe na makatiko. Kwa hiyo tutarudi pale pale kwenye aya ya 60, mwanzo kabisa wa kisa cha Sayyidina Musa na mtumishi wake Yusha bin Nun, na huko mbele atapatikana ar-rajulu salih, ar-rajulu salihu al-Khidr. Huko atapatikana mtu mwingine, na wakishakutana hawa watu wawili atapotea yule Yusha bin Nun, safari yake itakuwa imekwisha. Maanake wenyewe wanatafutana watakuwa washaonana, yeye hana jambo tena. Na vizuri bwana. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrayn au amdiya huquba. Idh ni dharf inayotaalaki na maneno yaliyoondoshwa. Asili yake udhkur idh, yelewe Kiswahili, kumbuka pale pale. Wa idh qala Musa lifatah, kumbuka pale aliposema Musa kumwambia mtumishi wake. Fata hapa si kijana tu, lugha fasaha, fataha ni mtumishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa, la taqul abdi wa amati, usitumie neno abdi na ama, si uungwana na wala si ustaarabu. Bal qul fataya wa fatati, kijana wangu wa kiume, yani mtumishi wangu wa kiume na mtumishi wangu wa kike. Fataya wa fatati, sio abdi wa amati, hamna hiyo. Kwa hiyo neno idh qala Musa lifatahu maana yake ni mtumishi wake, si kijana wake tu kama neno fata linavyoonekana. Tunaelewa ndugu zangu Waislamu? Tufungue akili zetu, kitabu chetu tukielewe kama kilivyo. Ukienda katika Yusuf, walisema wale wanawake, mraatul azizi turawidu fataha. Sayyidina Yusuf hakuwa kijana wake, alikuwa mtumishi wake, maana alinunuliwa katika nyumba ile. Tunaelewa vizuri? Mraatul azizi turawidu fataha fil madina qad shaghafaha hubba.
Waislamu waelewe maneno kitabu cha Mwenyezi Mungu, eleweko la aina hii, si faudha. Wa idh qala Musa lifatahu, kumbuka aliposema Musa kumwambia mtumishi wake nani? Yusha bin Nun. Na Qur'ani siku zote haipendi kujazajaza maneno yasiyohitajika, na ndio maana neno Yusha, Musa akatajwa kwa jina lake, lakini hufatahu hakutajwa. Hatuna maanake ukamilifu wa maana haumhitaji Yusha bin Nun hapa, alikuwa na mtumishi wake tu. Muhimu ni kwamba Musa alikuwa na mtumishi wake na alimwambia. Tumeelewa vizuri? Si kama visa vya Esopo, kila kitu takataka zinatajwa mle. No, katika Qur'ani vinatajwa vitu muhimu. Ndio tabia ya Qur'ani na silabi yake. Kwa hivyo, wa idh qala Musa lifatah, maqulu alqawli, alisema nini? Sio vizuri. Katika kanuni za maneno pale mbele, wa idh qala Musa lifatahu, panawekwa dote mbili kuonyesha kinachokuja mbele ndiyo yaliyosemwa. Tunaelewa vizuri? Kuna alamatu tarqimu, kuna alama zinazoandikwa katika maandishi kuonyesha kuuliza, kushangaa, kuonyesha mbele kuna maneno. Kama barabarani tu, ndani ya vitabu ni sawa sawa unapokwenda barabarani, kuna alama za kusimama, kwenda hivyo. Na hii pale panahitaji vitone viwili. Alisemaje Musa? Madha qala Musa lifatah? Alisema la abrahu hatta ablugha maj. Na hii ni pale alipohutubia Musa kuwahutubia wana wa Israeli, akauliza Muisraeli mmoja, man a'lamu nnasi ya Musa, ni nani mjuzi zaidi anayewashinda watu e Musa? Akasema ana, akasema mimi. Hili lilimkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuirejesha ilmu kwa Mwenyezi Mungu, hakusema Allahu a'lam. Kosa la Sayyidina Musa kujihusisha na ilmu. Na hii ni darsa tujifunze kwamba hana ruhusa mtu yoyote katika dunia hii kutangaza kwamba ana elimu ipi, kwa sababu hata wale wanao specialize katika tiba, kuna mtu anayechukua meno tu, masikio tu, macho tu, pua tu. Hasa watu sema ana elimu bwana, mganga wa meno, mganga wa macho, mganga wa masikio, yule yule mtu mmoja, viungo vingine wala haviwezi. Una elimu ipi? Tunaelewa vizuri? Kuna mkunga mzalishaji tu ndio shughuli yake, haelewi habari nyingine. Usipandishe mabega kwamba una elimu ipi. Alimta shay'an wa fatatka ashya'u. Alimta shay'an wa fatatka ashya'u, umejua jambo yamekupita mambo. Alimta shay'an wa fatatka ashya'u. Wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta, na ndio pale akamwambia Mwenyezi Mungu, nenda Majma'ul Bahrain, kuna mja wangu ana ilmu kuliko ulionayo. Idhhab ila majma'il bahrain fa inna hunaka 'abdan min ibadi a'lamu minka ya Musa. Utajibuje una ilmu? Basi nenda Majma'ul Bahrain, kuna mja wangu ana ilmu kuliko wewe, mtafute huyo akufundishe, na hapo ujijue kwamba huna lolote. Na ndio akasema baada ya kuambiwa na Mwenyezi Mungu hivi, sasa anakwenda huko Majma'ul Bahrain kumpata mtaalamu huyo aliyemzidi ilmu. Na ndio maana anamwambia safari tunaanza tukamtafute alimu. Wa idh qala Musa lifatahu la abrahu ay la azalu sairan, siachi kuwa ninakwenda hatta ablugha majmaa albahraini, mpaka nifike hapo makutano ya bahari mbili. Maana ndipo nilipoagizwa kwamba mtaalamu huyo yuko hapo, lazima nifike hapo. Kama sikufika hapo, au amdhiya huquba, au niende zamanan tawilan, ndio maana ya huquba, au niende muda mrefu nisiojua, lakini mpaka nimpate bwana huyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Musa, katika safari yako Chukua samaki mchome kabisa, atakuwa chakula chako, lakini dalili ya kwamba ushafika mahali alipo mtu huyo ni kupotea kwa huyo samaki, kuwa haonekani hapo. Ukiona dalili imetokea, yupo hapo. Safari ikaanza. Falamma balagha majmaa bainihima, walipofika wote wawili Musa na Yusha, balagha bitathnia, alifu tathnia, alifu ya wili. Falamma balagha majmaa bainihima nasiya hutahuma, walipofika pale makutaniko ya bahari zile mbili, walimsahau samaki wao, walimwacha pale. Na samaki naye aliposahauliwa, watakhadha sabilahu fil bahri saraba, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu alimuhuisha samaki aliyechomwa awe chakula, na Musa huko mbele, na huko Musa na huko mbele Musa anapata na njaa kali, leta chakula tule mwanangu. Nasiya hutahuma watakhadha sabilahu fil bahri saraba, akaifanya samaki njia yake baharini kuwa ni mapito. Na ile kusema nasia kwamba wote wawili Islam, Sayyidina Musa alayhi salam kama kiongozi wa safari alitakiwa makini bwana. Mkiwa katika safari na wewe mkubwa wa safari uwe macho, usimwachie yule mtumishi mnaofuatana tu. Kimsingi akisahau yeye mmesahau nyote. Na ndio Mwenyezi Mungu akusema sio kwamba alisahau Yusha bin Nun yule mwenye kapu ya samaki, la. Midamu wote waliondoka pale wakamwacha samaki, wote wamesahau. Hapa inaonyesha ukiwa kiongozi wa safari, we kiongozi uwe makini wewe mwenyewe, utahusika na yatakayotokea. Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma wattakhadha as-samaku, fa'ili wattakhadha ni samaki, sabilahu fil bahri saraba. Falamma jawaza, walipovuka pale majma, maana walikushafika, walipita pale. Falamma jawaza, kwa alifu lithnain pia, walipovuka wote wawili Yusha bin Nun na Sayyidina Musa alayhi salam. Qala lifatahu, Sayyidina Musa alimwambia mtumishi wake Yusha bin Nun, atina ghadaana, leta chakula chetu. Laqad laqina min safarina hadha nasaba, kwa uhakika tumepata katika safari yetu hii tabu kubwa. Hapo sasa ndio chakula kitakuwa, samaki atakuwa hayupo. Laqad laqina min safarina hadha nasaba. Qala araaita idh awayna ila sakhrati fa inni nasitu lhut. Akasema Yusha, araaita, hivi unajua, raa hapo ni ilmu, alimt. Araaita idha awaina ila sakhra, hivi unajua tuliposhukia pale kwenye lile jiwe, tulipopumzika kidogo pale, ndio maana ya awa, tulipopumzika pale kidogo, fa inni nasitu lhut, mimi nimemsahau yule samaki pale. Wama ansanihu illa shaitanu an adhkura, wala hakunisahaulisha samaki huyo ila shaitani. Wama ansanihu. Yaqulu Ibn Malik wa fi ikhtiyarin la yaji'u almunfasil idha ta'atta an yaji'a almuttasil. Hakusema wama ansani iyahu, vizuri, ile dhamiri muttasil inaweza kuja, hamna haja kuleta munfasil. Wama ansanihu, hakusema wama ansani iyahu. Wama ansanihu illa shaitanu an adhkura. Fattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, akafanya samaki yule njia yake ndani ya bahari ufanyaji wa ajabu. Hiyo ajaban ni sifatun muakkidatun limasdarin min fi'lihi, yani ittikhadhan ajaban, wattakhadha sabilahu fil bahri ittikhadhan ajaban, ufanyaji wa ajabu. Kwa hiyo ajaban ni sifa ya ittikhadh, masdari ya ittakhadha. Ndio vizuri. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, alifanya njia yake ufanyaji wa ajabu kabisa. Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam aliposikia lugha hii akaona ehe, qala dhalika ma kunna nabghi, akasema hilo la kupotea samaki hilo ndio lengo la safari yetu, ndilo jambo ambalo tulikuwa tukilitaka hilo, samaki apotee, kwani hapo ndipo alipo mtu tumtakae. Tuelewa vizuri? Watakhadha sabil, akasema kwamba dhalika ma kunna nabghi. Kwa hiyo fartadda ala atharihima qasasa, wakarejea juu ya nyayo zao qasasa, wakifuata nyayo zile zile mle mle walipopinda. Maana qasasa, walifuata nyayo walizokanyaga mle mle, hawakupinda tena, ndio maana ya qasasa. Wartadda ala atharihima qasasa, waliporudi nyuma sasa pale, fawajada abdan min ibadina, wakamkuta mja katika waja wetu, atainahu rahmatan min indina, tuliyempa neema. Rahma bimaana neema, naye Al-Khidri alayhi salam. Huyu abdi hapa ni Al-Khidri alayhi salam, ndiye waliyemkuta pale, na huyu ndiye mwalimu atakayetoa ilmu. Fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma, na tulimfundisha kutoka kwetu ilmu hiyo. Alilmu ladunni, alilmu ladunni sio ile ilmu muktasab, sio ile ya kutafuta na kuchuma, huyo kapewa na Mwenyezi Mungu tu mwenyewe. Alilmu alladunni, ipo ilmu hiyo, maanake allamnahu, tumemfundisha sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu alimfundisha As-Sayyid Al-Khidri ar-rajul salih ilmu hiyo, ilmu al-batin. Hiyo ni al-ilmu al-batini, undani wa jambo. Wewe mwenye elimu ya kawaida macho yake unaona hivi, lakini aliyepewa jicho la ndani anaona vingine. Sasa Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam alikuwa anaona habari za juu tu, undani wa jambo haelewi. Ndio ilmu aliobanenda, utakuta kuna ilmu wala huijui. Tumeelewa vizuri? Fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Basi Musa sasa anazungumza, Sayyidina Musa alayhi salam, hal attabi'uk? Qala hal attabi'uk, akasema hivi nikufuate kwa heshima. Istifahamu hiyo ni ya adab, ni ya adab, ni ya ta'dhim. Qum lilmuallimi wa fihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula. Mwalimu si mtu wa mchezo. Tazama Musa anazungumza hapa. Hata alipokwenda kwa Firaun alimwambia hal laka ila an tazakka, hal laka, alimpa upole. Na ndio dawa ilivyo. Hata kama mtu kimwona kapotea, mvute taratibu, sio wewe umepotea, wewe mtu ndo basi ushaingia motoni, hujui dawa wewe. Hal laka ila an tazakka, mtu ambaye kadai uungu Firaun, lakini bado Musa aliambiwa na Harun, faqula lahu qawlan layyinan, Firaun kamwambieni maneno laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Na ndio akasema hal laka ila an tazakka, je, unayo nafasi ya kuelekea kwenye kujisafisha? Unayo nafasi, hal laka. Na ndio hapa hal attabi'uka, je nikufuate, ala an tuallimani mimma ulimta rushda, hivi nikufuate juu ya kuwa unifundishe katika yale ambayo umefundishwa. Ulimta, umefundishwa na Mwenyezi Mungu. Ay ala an tuallimani rushdan mimma ulimta. Ile rushdan imeakhirishwa kwa kutaka fasila, kwa kutaka ile alifu. Nzuri. Mafuul wa ala an tuallimani mimma ulimta, ala an tuallimani rushdan, ndio mafuuli wa tuallimani.
Allama ina taaddi mafauli wawili, mafauli wa kwanza ile ni ya mutakallim na ile rushda, lakini mafauli mmoja kwa sababu tunamhitaji atengeze sauti aya na vizuri. Mafauli wa pili tunamhitaji atengeze fasila, atengeze sauti ya aya kule mwisho, asituharibie lugha na sauti tuliyokuja nayo kutoka kwa mwanzo, ile rushda ikawekwa mwisho. Naelewa vizuri, waelewe Waislamu habari hizi. Ala an tuallimani mimma ulim, ay ala an tuallimani rushdan mimma ulimt, unifundishe uongofu katika yale uliofundishwa. Ndio usahihi wa ibara katika sura ya kawaida, lakini la, tukitanguliza rushda tutaharibu lugha tuliokuja nayo, na ndio maana ile rushda ikiwekwa mwisho kutata ile alifu, ile alifu itlaqi sauti. Ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Akasemaje Asayid Al-Khidr الرجل الصالح? Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra, alimwambia wewe hutaweza pamoja nami kuvumili, huyawezi yangu mimi wewe, cha kuona nimekupima, hutasubiri. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, utavumilije juu ya mambo ambayo huna elimu nayo, hukuyazunguka kwa ilmu ukayajua, hutavumili. Qala satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra. Akasema Sayyidina Musa alayhi salam, satajiduni insha Allahu sabira, utanikuta mimi apendapo Mwenyezi Mungu ni mvumilivu, wala a'si laka amra, wala sitaasi kwako jambo lolote, nitakusikiliza, nitakutii, tutakwenda sawa sawa. Akampa sharti, akamwambia fa in ittaba'tani fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra, iwapo utanifuata, ikitokea umenifuata, fa in ittaba'tani fala tasalni an shay'in, usiniulize jambo lolote. Ndio maana tankir, fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu, mpaka uhditha laka minhu dhikra, mpaka nikufanyie wewe kuhusu jambo hilo utajo, mpaka nikutajie, mpaka niseme hili kadha hili kadha. Wewe nyamaza tu, kila utakaoliona usiulize. Hatta uhditha laka minhu dhikra, mpaka nikufanyie utajo. Tulisimama hapo. Hiyo ni aya ya 70. 71 ndio hiyo inakuja, safari inaanza sasa. Washakubaliana, Sayyidina Musa alayhi salam kakubali masharti ya mwalimu wake, hawezi kupinga, hawezi kuuliza, hawezi jambo lolote, na atasubiri na ila akhiri. Fantalaqa, wakaondoka. Hapo wanaondoka watu wawili, yule watatu kapotea, yule Yusha bin Nuni hayumo tena. Yeye alikuwa msindikizaji wa Mtume Musa alayhi salam. Mtume Musa alayhi salam alipofika kwenye lengo lake katika kusoma darsa tena, ikawa yule mtumishi hana kazi. Na Qur'ani siku zote haitwambii je, Yusha sasa kapotelea wapi? Si visa vya kawaida hivi bwana, alirudi nyuma tu. Sasa wale waliozoea visa vya Esopo wataanza kuuliza ilikuwaje, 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 ilikuwaje hivi bwana? Ndio akili zinapotea humo, hatufuati malengo. Hapa tunaambia lengo la safari, lengo la safari limetimia sasa. Washakutana Sayyidina Musa na Al-Khidri, anasema fantalaqa hatta idha rakiba fi safina, mpaka walipopanda wote wawili ndani ya jahazi. Hatta idha rakiba fi safinati kharakaha. Sayyidina Al-Khidr rajul salih akatoboa lile jahazi, akalitia tundu, likawa bovu sasa. Kharakaha. Sayyidina Musa akaanza mtihani wa kwanza pale. Jahazi limejaa watu na wao wenyewe wameingia mle, lakini mwalimu wake anatoboa jahazi ambalo watu wamo, akashindwa kunyamaza. Darasa ya kwanza tu Akapoteza ile ahadi yote, nitakusikiliza, sitakuuliza, nitakuwa na subira. Hakuwa na subira. Qala, akasema akharaktaha litughriqa ahlaha, hivi umelitoboa jahazi ili uwagharikishe watu wa jahazi, yani watu wazame. Kaishia pale yeye, kaishia kutobolewa kwa jahazi na kuzama kwa watu, hakwenda ndani zaidi. Qala, akasema Sayyidina Musa alayhi salam kwa mwalimu wake, akharaktaha litughriqa ahlaha, ili mwishowe, lamu ni aqiba, litakuna alaqibatu ighraqa ahliha, ili mwisho iwe ni kughariki watu wake. Laqad jiita shay'an imra, kwa uhakika umetenda jambo kubwa katika ubaya. Imra ay shay'an adhiman fadhi'an. Na imra imetumiwa na Abu Sufyan, alisema laqad amira amru ibnu Abi Kabsha. Walipokwenda kwa mfalme Kaisar, akawa anaulizia habari za mtume Abu Sufyan, akasema mpaka Kaisar anaulizia habari za Muhammad. Laqad amira amru ibnu Abi Kabsha, jambo lake limekuwa kubwa Muhammad sasa hivi, mpaka huku anauliziwa habari zake. Laqad amira amru ibnu Abi Kabsha ay azuma, jambo lake limekuwa kubwa. Kwa hivyo amira al-amru ay azuma katika kamusi. Laqad ji'ta shay'an imra, jambo kubwa sana, jambo kubwa, yani jambo kubwa kwa ubaya, maana yake sio kwa nini. Mwalimu akasema qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Akasema hivi sikukwambia we Musa hutaweza pamoja nami kuvumili, majambo yangu mazito sana, yanahitaji akili mbili, wewe una akili moja tu, una jicho la kuona tu jahazi linatoboka watu wanaghariki, basi huna la zaidi hapo. Qala la tuakhidhni bima nasit, akasema usinipatilize kwa sababu ya kusahau, nimesahau kwamba niliahidi kwamba sitauliza wala vipi. La tuakhidhni, usinichukulie hatua, usinipatilize, bima nasitu, kwa sababu ya kusahau. Wala turhiqni min amri usra, usinilazimishe katika jambo langu uzito na ugumu, usinichukue hivi, maana imekuwa la mwalimu umekuwa mkali sana. Fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatala, wakaondoka mpaka walipokutana na kijana barobaro ambaye hajabalighi. Faqatalahu Al-Khidhri, akamuua yule kijana. Musa hawezi kumili habari hizi. Qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. Alisema Musa, aqatalta nafsan bighairi nafsin, hivi umeiua nafsi pasi na kuwa nafsi hiyo imeua. Maana mtu huuliwa kama kaua, ni kisasi tena hicho. Huyu hana mauaji aliyofanya, anauliwaje bwana? Qala aqatalta nafsan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra, kwa uhakika umetenda jambo linalopingwa na akili zote, kila wenye akili hawalikubali hili. Hakuna atakayesema uliofanya sahihi hapa. Tunkiruhu aluqul as-salima, akili zilizo sawa sawa hazilikubali hili. Akaendelea Al-Khidr kusema qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, nilikwambia hutavumili wewe bwana. Unaona, jambo la pili tu tayari usharipuka. Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra. Ilibidi aseme hivi, qala in sa'altuka an shay'in ba'daha, Akasema nikikuuliza jambo baada ya hili swali la mwisho hili, baada ya kusema wewe umefanya munkar, umefanya nukra, ndio maana dhamiri ya taanithi ile, kwa sababu mafuhumun min alqaul, ile nukra manake ni munkira, jambo lenye ambalo baya sana, ambalo halikubaliki. Umefanya jambo lisilokubalika. Sasa qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, usifuatane na mimi. Sio mwalimu anamkataa mwalimu, mwanafunzi anajikataa mwenyewe. Nimeshindwa. Maswali matatu tu. Kama angelisubiri Sayyidina Musa pengine tungejifunza mengi hapa, lakini maswali matatu tu alishindwa, na hayo ni mawili, la tatu ndio la mwisho. La, fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra, umefikia kwa upande wangu mimi kupewa udhuru, iwapo utanikataa una haki. Ukisema tusiwe pamoja ndivyo, sina utetezi, hamna mtu atakayesema nafaa kuwa na wewe. Wewe ni maadhur, yani unao udhuru manake. Mwisho huu nikiuliza tena sasa hivi safari yetu ishe, sohaba yetu imalizike kabisa. Fantalaka hatta idha ataya ahla qarya, wakaondoka mpaka walipowaendea watu wa kijiji. Istat'ama ahlaha, waliwaomba chakula watu wa kijiji, jamani tuna njaa, tupeni chakula ndugu zetu. Istat'ama ahlaha. Kwanza ile kusema hatta idha ataya ahla qarya, anayekuta katika kijiji haanzi kuwaona watu, anaanza kuona majengo ya kijiji na hivi na hivi, watu tena ndio wanawaona. Lakini kutajwa watu mwanzo kuonyesha kwamba hawa watu hapa wana jambo, wana habari kubwa sana, ndio maana hawezi. Hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahla, waliowaomba chakula watu wa kijiji, ahlaha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelirudisha neno ahl, hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha. Kisheria ya lugha istat'amuhum, istat'amahum, istat'amahum, ili dhamiri irudi hapo, hamna kurudi tena, neno linarudi vipi? Ni dhufu at-ta'alif. Lakini hapana, inapofanyika hivyo katika Qur'ani kuna lengo pale. Hawakukutana na watu wote, hatta idha ataya ahla qarya. Sasa istit'am ilikuwa nyumba kwa nyumba mpaka zilipokwisha nyumba za pale, hao tulikataa. Ile istit'amu ilikuwa min bait li bait, nyumba nyumba, mpaka zikesha nyumba. Ndio maana kusema hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabau an yudayifuhuma, wakakataa watu wote wa mji ule kuwakaribisha kiugeni, kuwakirimu maana yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebadili lugha. Wao istat'ama ahlaha, lakini Mwenyezi Mungu anasema faabau, hakusema faabau an yut'imuhuma, hakutumia lugha hiyo. Sio walikataa kuwalisha, walikataa kuwakirimu mgeni. Huyu mgeni ana haki ya takrimu, mgeni ana haki ya dhiafa siku tatu. Wakakataa kuwakaribisha ugeni tu, ile takrimu ya mgeni. Mgeni ana haki, unamjua au humjui, mimi ni mgeni pale, ana siku tatu za kukirimiwa, siku ya nne kisha kwa mwenyeji huyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu karudi kwenye abau an yudayifuhuma. Kwa bitali anayeomba chakula, anafikia mahala akaomba chakula, huyu hanyimwi chakula. Ana njaa kubwa sana. Hawa walikuwa na njaa kubwa mpaka walifikia kuomba. Ni aibu kuomba, lakini ilifikia mahala hawana njia, lazima waombe ili wastiri nafsi zao. Sasa mtu kama huyu hanyimwi chakula, lakini kweli kijiji kizima, nyumba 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 nyumba, wananyimwa chakula.
Huu ni uovu na ubakhili na suu nafsi. Walikuwa watu wabaya sana, hawafai. Kwa bitali Mwenyezi Mungu kusema abau an yudayifuhuma, walikataa kuwakirimu mgeni. Mgeni anakirimiwa. Baada ya takrima huko mbele siku ya nne tena unaweza ukasema bwana ushakuwa mwenyeji, akili ushakuwa nayo, mji ushaujua. Lakini ile siku anaingia hutaki kumkirimu mgeni, ana haki. Fa abau an yudayifuhuma, lakini hata hivyo fawajada jidaran, fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha. Mtihani mwingine wa mwisho kabisa ndo wanaagana. Fawajada fiha jidaran, wakakuta katika mji ule ukuta, yuridu an yanqadha, unataka kuanguka. Ile kusema unataka kuanguka, yani ukuta ambao tayari unakwenda kwenye maana ile irada, maana ukuta ni jamid, ukuta hauna hisia, lakini kuupa sifa ya irada kwamba yurid ni ile kwamba ukiuona unataka kuanguka, maana tayari unakwenda, maana kujenga picha ya kwamba umo katika kuanguka. Ili ndio maana yuridu an yanqadha, unataka kuanguka. Umepewa sifa ya irada kuonyesha kwamba, kujenga picha ya kwamba ulikuwa unaanguka, kana kwamba kitu kina akili na kina uhai. Si unakuja bana, unaanguka unakuja sasa. Ndio maana Mwenyezi Mungu kutumia neno irada. Fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faaqama. Arrajulu salih al-Khidri akausimamisha, akaujenga pale pale. Akamshangaa sana, watu wabaya namna hii, tumeomba chakula na hivi na hivi, yani ungeacha ukuta ukaanguka tu bana. Hawa si watu wa kusaidiwa kabisa. Au ungewaambia nitasimamisha ukuta lakini nipeni pesa ili tuweze kununua chakula hapa, tushapata kazi sisi. Lakini unasimamisha tu hivi bwana, kidarueshi darosha mzuri. Fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faaqama qala law shi'ta latakhadhta alayhi ajra, akasema lau ungetaka bana ungechukua juu ya ujenzi ule malipo. Lau shi'ta la akhadhta alayhi ajra, ukisema la, nishajenga nataka malipo. Ili aljazao min jinsi al-amal, malipo yanatokana na amali uliyotenda mwenyewe. Ilikuwa na sisi tuipata kitu na hivi na hivi. Lau shi'ta latakhadhta alayhi ajra. Qala hadha, akasema al-Khidri sasa alikushazungumza pale yeye mwenyewe Sayyidina Musa, in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra. Sasa imekuja tena kauliza hapa, lau shi'ta latakhadhta alayhi ajra, inakuhusu nini wewe? Niliye unyanyua ukuta mimi, niliye usimamisha ukuta mimi, ungelikuwa kimya tu. Huko mbele ungeliulizwa kila jambo katika haya, ningelikupa taawili yake, lakini damu umeshindwa, ndio tunaagana. Qala hadha firaqu baini wa bainika, akasema Al-Khidri alayhi salam, huu ndio utengano, huu ndio utengano kati yangu na kati yako, tunaachana hapa, lakini sikuachi hivi tu. Saunabiuka bitawili ma lam tastati' alayhi sabra, nitakueleza tafsiri ya yale mambo ambayo hukuweza kuvumili. Kila jambo ambalo hukusubiri nitakupa tafsiri yake, sio kama imefanywa tu yale hivi hivi ashwai, la. Qala hadha firaqu baini wa bainik saunabbiuka bitawili ma lam tastati' alayhi sabra. Anaanza pale mwanzo, lile jahazi lile. Kwa nini alilitoboa jahazi? Jahazi zima akalitia ubovu. Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr, ama lile jahazi ali iliyo katika safina ni ya ahdi dhikri, lile ambalo tumelitaja kule nyuma, lile ambalo tumezungumzia habari zake, lile tulilosafiria kabidi safari ife. Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr, Ama lile jahazi lilikuwa ni mali, lamu ni ya milki, limasakina, linamilikiwa na watu maskini. Na neno masakini hapa hatuendi katika istilahi ya fuqaha. Watu wa fiqhi wanatofautisha kati ya maskini na fakiri. Ukienda katika mlango wa fiqhi wanatofautiana nani mwenye haja zaidi kati ya fakiri na maskini. Sio hii. Zinapokutana fakiri na maskini pale ndio inaangaliwa, lakini likija moja katika haya unaangaliwa uhitaji tu. Vizuri, ule mukarana, kule kulinganisha kati ya umaskini na ufukara ni pale maneno haya yanapokuja yote, lakini linapokuja moja peke yake linachukua msingi wa haja. Kwa hivyo, wa amma safinatu fakanat limasakina yaamaluna fil bahr, lilikuwa ni la watu wenye haja wanafanya kazi baharini ya kuchukua mizigo, uvuvi, shughuli za kibaharini zote ndio shughuli yao, jahazi lilikuwa wanalitumia. Sasa anasema ndio hapa mahalu shahidi, darasa iko hapa katika ibara hii. Fa aradtu an aibaha, nikataka kulitia kasoro kule kulitoboa ili lisifae. Fa aradtu an aibaha, nikataka kulitia kasoro, kulitia aibu. Wa kana waraahum, alikuwa mbele ya hao wenye haja, hao maskini hao, malikun, kulikuwa kuna mfalme, yaakhudhu kulla safinatin ghasba, anachukua kila jahazi zima, kulla safinatin salihatin ghasba. Kuna sifa pale saliha, kulla safinatin saliha, kila jahazi zima analichukua ghasban, kwa nguvu, analipora tu hivi hivi. Sasa fa aradtu an aibaha wa kana waraahum ay amamahum malikun yaakhudhu kulla safina. Kweli lilinusuru jahazi, watu washuke safari ife na jahazi liachwe na mfalme. Jahazi bovu hilo, achilie mbali, halifai, ili wataliziba wenye taratibu, litaendelea kazi. Kwa hiyo nimenusurisha jahazi, chombo cha kazi wanachokifanyia kazi watu maskini mafakiri, kisichukuliwe na mfalme. Mfalme angelichukua tu vikeshilia mbali, lakini lilitia aibu kwa sababu hiyo. Unaelewa maana hayo? Ndio ikawa maana mpya kwake Sayyidina Musa alayhi salam. Kwamba kumbe kweli. Wa amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minain, ama yule kijana niliyemuua walikuwa wazazi wake ni waumini wawili, baba yake na mama yake. Wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Mwenyezi Mungu alikushajua yule kijana hata kuwa kijana mzuri, atasababisha wazazi wake walikuwa ni waumini, watu wa ibada na kadhalika, atawafanya wawe katika dhiki kubwa, maana watampenda yule na yeye si mtu mzuri, atawaharibia ibada zao, ataharibu imani yao na hivi na amri, kwa sababu yote haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu al-Khidri, si Khidri kama atakavyosema kule mwisho kwamba yote haya sikufanya kwa amri yangu. Wa amma al-ghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, tukaogopea an yurhiqahuma tughyanan, kuwabebesha wazazi wake tughyanan, kuvuka mipaka, wa kufra, na kumkufuru Mwenyezi Mungu. Atawafanya lazima waingie katika tughyan na vile vile wamkufuru Mwenyezi Mungu. Hali manake kuishi na mtoto wao huyu watalazimika na watakuwa hawana budi, lazima wavuke mipaka na wamkufuru Mwenyezi Mungu. Fa arada rabbuka an yubdilahuma khairan minhu, akataka bwana wako awabadilishie wazazi wake khairan minhu, mtoto aliye bora sana kuliko ni yule, zakatan, kwa usafi, wa aqraba ruhma, na yule ambaye yuko karibu sana kwa huruma kwa wazazi wake.
Atawabadilishia mtoto mwingine ambaye ni mzuri, atakuwa na sifa hizi. Fa arada rabbuk an yubdilahuma fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Kwa hiyo chanzo cha kuule mtoto ni hiki. Mnaelewa Musa? Uliona kama mimi niliamua tu kumuua yule mtoto? La. Kuna kisa kama hiki. Wa amma aljidar, ama ule ukuta nilioujenga na kuusimamisha wakati nilioukuta unaelemea kwenye kuanguka, fakana lighulamaini yatimaini, ulikuwa unamilikiwa na vijana wawili mayatima. Wa kana tahtahu kanzuhuma, palikuwa kanzu lahuma, palikuwa chini ya ule ukuta pana akiba yao ya mali, pana kasiki pale ilizikwa pale chini ya ukuta, mzazi wao alizika pale na hivi na hivi. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fi almadina, katika mji ule ukuta ulikuwa ni wa vijana wawili mayatima katika mji ule. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, na ilikuwa chini ya ule ukuta pana kanzi yao, yani kasiki lao la mali. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma, akataka bwana wako wale vijana wawili wakuwe mpaka wabaleghe, wafikie kuwa na nguvu. Maanake walikuwa ni vijana wadogo sana, maanake ukuta ulianguka, huenda watu wangelichimba wakatoa ile mali. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma, na ili wakishafikia rushdi watoe mali yao, watoe ile kanzi. An yablugha wa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma, na hiyo ni rahmatan min rabbik. Lilifanyika hilo kwa rehema kutokana na bwana wako Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniamrisha mimi nifanye vile, akiwahurumia wale mayatima wawili. Wama fa'altuhu an amri, yote hayo sikuyafanya kwa amri yangu. Yote unayoona yale jahazi ya yule kijana aliyekufa, ya huu ukuta, wama fa'altuhu an amri, yote hayo sikuyafanya kwa amri yangu, nilikuwa na agizo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika ta'wilu ma lam tasti. Hamna te pale, hamna tastati, hamna te mathalan tasti, hamna tastati, inasoma hivyo. Dhalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra, hiyo ndio tafsiri ya yale mambo ambayo hukuweza kuyavumilia. Kwa hivyo wakaagana na Musa akapata elimu ya mambo matatu tu. Kama angelisubiri pengine angelipata mambo mengi sana, na sisi tungelifaidika. Hiyo ni aya 82. Kwa hivyo inshallah taala kitaanza mbele kisa cha mwisho cha Dhil Qarnain katika aya 83. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.